Nifungulieni bana niende bana. Mnanishika nimefanya makosa gani? Nifungulieni, nataka kuenda bana. Ama mniambie nimefanya makosa gani? Kuandika mchezo wa kuigiza. Ambia DCI hao wafungue barabara. Mimi niende. Wanasema wananiarrest, wananiarrest kwa nini? Wamefunga barabara kwa sababu yangu. Mimi mnajua vizuri sana mimi ndio mwandishi wa mchezo wa kuigiza wa Echoes of War. Na mnajua vizuri sana High Court ilipeana order ya kwamba mchezo huo uperformiwe hapa Nakuru, na High Court yenyewe ikapeana order kwamba watoto hao watayarishwe kuenda kwenye stage na mimi ambaye niliandika play yenyewe. So nimekuja hapa leo kuhakikisha kwamba watoto wamekuwa ready kwenda stage, wameambiwa wataperform kwamba kesho asubuhi saa 1. You can imagine watoto wamesafiri usiku nzima kutoka nyumbani, wakifika Butere leo asubuhi saa 12, wakawekwa kwenye basi, wakasafirishwa mpaka hapa Nakuru, na wamefungiwa kule ndani, hawezi toka hata kwenye chumba. Wamefungiwa kwa room kwamba watoto hawezi toka hata nje, ati wakae pale ndani, na wamekataa kwamba waperform kesho saa 1 asubuhi. Hawajajitayarisha, vitu zao haziko, wengine hawajafika, na tuko na court order. Mimi polisi wanakuja kunishika mimi, wanasema kwamba mimi nilifanya makosa kuandika mchezo huu. Tangu lini serikali ya William Ruto mnashika watu kwa kuandika play, mchezo wa kuigiza? Mnanishika kwa sababu ya kuandika play. Mmekuja na maaskari wengi hapo, wamekataa nisitoke. Wanasema ni lazima wanishike, haifai nikue nje leo, ninafaa nilale ndani ya police station. Nashikwa, hawaniambii jambo lolote. Huh? They are not telling me anything. Nawaambia wanipatie summons zozote za DCI. Over 50 DCI wamekuja hapa kunishika. So nauliza, what is it? It's just a play. It's just a play. Wenyewe wale watu ambao wananishika hawajaona mchezo wenyewe. Wale watu ambao wana disqualify play hawajaona mchezo wenyewe. Ilhali we have a court order. So mkinishika mimi sasa, si afadhali hata huo mchezo usionyeshwe basi? Sababu kwa nini unishike? Ukinishika itasaidia mambo gani? So mimi nasema kwamba tuko na uhuru wa expression. Tuko na uhuru wa kusema ile ambayo tunataka. Na sanaa ni kioo cha jamii. Haifai tukue tuna intimidate hiyo ati usiandike hii, andika hii. So I want to ask President William Ruto, stop intimidating us. Wewe tuliachana na wewe, nimekubali. So wachana na mimi, nimekuja kufanya ile ambayo napenda. Mchezo huu ni mchezo wa kawaida. Na hata mkiona kesho mtashangaa hawa watu wanaogopa nini. Unajua mtu kama ako na amefanya mabaya anaogopa kila kitu. Mchezo huu ni mchezo wa kawaida, tunaonyesha zile the plight of the young generation in Kenya. Tunaona kwamba young generation kuna matakwa ambayo wanataka ifanyike Kenya. Wanataka good governance, hawataki mambo ya corruption, wanataka healthcare mzuri, na wanapigana na wale elderly generation. Wanasema kwamba hawataki kwamba haki zao zinyanyaswe kila wakati. Wanapigana na the leaders, wanapigana na religious leaders, wanapigana na wazazi wao. So it's a general play. Hata sio hiyo play mbaya ambayo wanaongea, wanadhania mimi ni mwandishi ambaye niko na experience sana. Sio mchezo ambao wanadhania tumeandika juu ya Kasongo ama nini. Hapana.